Firstly, I thanks for our fans, and we need more because we are good club, we are big, big club, but we start to be with the top club in Tanzania, and so we have winning because we have making good plan for this game, and we have making a balance between animation defensive and animation offensive. Why? Because we know that Yanga has good player in striker, and they play very fast and they have the good skills. So we have making block compact and medium, and we are playing in forward. We have the ball and fast. So we have applied this, and we have scoring good goal, and we have created some occasion. But we have making that I tell balance to not receive the goal. So the players was very disciplined in this game, 100%. Everybody make his best, and I tell thank you for the players. The players was very, very, very good.
Coach, since yesterday you promised the Azam fans that today you will win the match. Where did you see were the weakness of Young Africans before the game and today?
I am very happy. I feel very, very happy because what I tell it's true now. Huh? Ushindi lazima.
Ushindi lazima.
Ushindi lazima. I tell.
What were the mistake of your opponents, Young Africans?
In Africa,
Young Africans, Yanga.
Yanga, I respect Yanga, I respect the coach because I know him, he's my friend. Huh? So this is the game. We are winning. We are winning the game. But we respect Yanga, and Yanga is good, good, good team. But now we are with the top level. We try to be near Yanga in the ranking. And that's why I tell you yesterday, because we don't want to lose the points. Because I have only two mouths here and two mouths, and you see, huh, with your eyes the performance, huh, upgrade step by step, game by game. That's what I need, because we have quality, we have good players, and we have good condition to work in Azam FC Club. Nakupenda Azam, nakupenda.
Coach, for the first time, you broke Young Africans unbeaten this season. They played eight Young Africans are unbeaten this season.
I broke? Yes. Yeah.
They played 9 games with one loss, and you did it today. How glad are you to beat them today?
I don't want to make my evaluation now, because I have only two to this. It's short, but we are in a good way. We are in the good way, and I am very, very happy with all my staff, with the board. With the first team this year, for after one year and a half, was beating no team beat Yanga. We are the first one, and the first goal in Yanga also this year. Okay.
Coach, your decision to take back Saaduni from national team to play in this game, what were the reason behind it?
Yes, because you know, but Sadoun has his striker, he's a good striker, and he has his performance go in ground. So we respect the national team. We give the players to play with national team, but we have sent him tickets to come back early, and he come back early. I tell thanks to the board of Azam Club. He sent me, and he come 3 days before the game. So it's good for us. He prepare with us, and you say Sadoun. Now, not only he score, we make dangerous in defense opportunities, but he's the first defender, and you show him. Thank you.
Wana strength kubwa kwenye midfield, so tulijua kwamba tukiweza ku outperform kwenye midfield basi ndio itakuwa ndio key kubwa ya ushindi wetu, na namshukuru Mungu tumeweza kufanikisha hilo.
Adolf, umekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo. Umekuwa mchezaji bora against timu ambayo msimu huu haikuwa haijapoteza mchezo wote kwenye michezo yao 9. Unajivunia kiasi gani kwenye hichi ambacho umekipata leo na kwa timu kwa ujumla?
Kwanza niko so proud na team kwa sababu ilikuwa ni team effort. Mimi ni sehemu tu ya effort kubwa ambayo imefanywa na team, na kuwa man of the match ni kibali tu cha Mwenyezi Mungu kwa sababu wachezaji wengi wameperform vizuri, kwa siwezi kusema kwamba kuna kitu najivunia nacho, lakini ni timu asilimia kubwa ndo niko proud nao.
Adolf, jana ulisikika kwenye press conference ukisema kwamba mna bahati mnakuja kucheza mechi ya ugenini katika uwanja wenu nyumbani, lakini Yanga ameleta mechi hii hapa akiwa anajua nyinyi nyumbani kwenu, na mara nyingi amekuwa akipata matokeo chanya kwa siku za karibuni katika uwanja dhidi yenu. Nini kilikuwa kinafanya useme mna bahati katika uwanja ambao pengine yeye ana rekodi nao nzuri kwa siku za karibuni kuliko nyinyi?
Yanga wana fans wengi, ni kitu ambacho kinakuwa kinawapush fans, wanaleta pressure kubwa especially kwenye performance, na hapa ni nyumbani kwetu, tuna train kila siku hapa, kwa hiyo kuna ile boost zaidi ya confidence kwetu. Kwa hiyo kwetu sisi kucheza hapa regardless ya kwamba uwanja umejaa mashabiki wa Yanga, kwetu sisi inatupa confidence kwa sababu kutrain hapa kila siku na kupoteza mchezo ni kitu ambacho kisingekuwa kizuri kwetu sisi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni bahati kuleta mechi hapa, ilikuwa ni advantage kwetu sisi, naweza nikasema especially mentally.
Adolf, kuwa leo kuwa man of the match kwenye mechi kubwa kama hii inakuongezea nini kuelekea michezo ambayo inayofuata?
Ni confidence, kikubwa ni confidence na kuwa proud na effort ambayo tunaifanya kama team.
Siku za nyuma hapa ulikuwa kuna kauli kwamba Azam wanakamia, ikija kwenye matokeo yakawa sio mazuri sana. Kuelekea mechi hii, labda mlizungumza nini wachezaji kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kabla ya mechi hii?
Siwezi kusema ni kukamia, ni just performance. Big game inahitaji big performance. Kwa hiyo mwingine anaweza akatafsiri kama kukamia. Ukicheza lightly na big team utafungwa. Kwa hiyo you have to rise to the occasion ili uweze kupata matokeo, na ndio tulichokifanya leo.
Kadi nyekundu aliyopewa Young Africans kwa maana ya Ibrahim Bacca, na ilikuwa ni mapema sana mwanzoni mwa mchezo, kuna namna imewarahisishia nyinyi?
Kama uliangalia mchezo, Yanga walikuwa bado wana confidence hata kama walikuwa na mchezo chini, ndio maana nasema ni top team. Kwetu sisi ilikuwa ni advantage in terms of effort kwa sababu ile walikuwa wao wafanye extra. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni advantage. So lakini namshukuru Mungu tumeweza kuitumia vizuri.